Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, ni kukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mara baada ya TFF kutoa ripoti ya kwamba mchezaji Fei Toto bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga, jambo kubwa ambalo lilitegemewa ni mchezaji huyo kurejea kambini na kuendelea na mazoezi na wachezaji wenzake. Badala yake haikuwa hivyo. Jopo la wanasheria wa mchezaji Fei Toto liliweka wazi ya kwamba halikulizishwa na maamuzi yaliyotolewa na TFF, hivyo mpango uliokuwepo ni kwenda kasi mahakama ya kimichezo, ambako inadaiwa ili kesi yako isikilizwe unahitajika kulipa milioni 23 ambazo ni sawa na dola 10,000 za Kimarekani. Maswali mawili ya msingi ambayo wafuasi wa kabumbu wanajiuliza ni je, nini kinaendelea kwa Fei Toto baada ya dirisha dogo kufungwa? Kwa maana klabu ya Yanga haijatoa habari yoyote kuhusu kurejea kwa mchezaji huyo kambini, na ikumbukwe msemaji wa klabu hiyo alisema kwa sasa hataki kuulizwa maswali kuhusu wachezaji ambao hawapo klabuni hapo. Je, Fei Toto kasimamia msimamo wake wa kutorejea Yanga? Jambo la pili ni imekuweje kuhusu kuelekea kasi, kwa maana msemaji wa Fei Toto hajaweka wazi kwamba tayari zoezi limeshafanikiwa kufungua mashtaka kasi limekamilika au la. Kumekuwa na kimya cha muda mrefu, ingawaje haimaanishi huu ndio mwisho wa kisoka kwa mchezaji Fei Toto. Pengine ameamua kuendesha mambo kimya kimya. Mara Fei Toto kapewa gari na Mohamed Dewji, mara Fei Toto kazawadiwa gari na uongozi wa Azam. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na Fei Toto, wengine wakitabiri ya kwamba pengine mgogoro huu wa Fei Toto unaweza ukapelekea akafa moja kwa moja na asije kuonekana tena aking'aa kama ambavyo aling'aa akiwa katika klabu ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.